أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, shukuru Mujiri subhanahu wa ta'ala, shukuru uhai, shukuru uzima, shukuru tawfiki koma tamala sishkomero katika mwezi wa Ramadhani na katika tafsiri al-Qur'ani na chimalize suratul Baqara. Alhamdulillah, ni katika fadhila za Mujitu nkulunkulu na isero Qur'ani zima Mujitu chafikila inshallah taala. Siku moja kwa nasi china kenda sujuda shukuru kwa Mujitu chafikilile takuwa nami yami ilmu ya haba khidma yami khadirilo antu amini paminda dharete na wekelele kwa mahala muntu mudda na sulu na kwa Amerika na kwa Holanda na kwa Londoni na sula Moscow sula Monti na kifungulila chuo cha Mujitu na kisomela kwa taratibu na kutambula inshallah. Rabbi yassir wala tuassir aunaka ya Rabbi ya Latif. Leo takiingira sura ya Ala Imran na shitakuona mbele kwa sababu gani vilila Ala Imran, nayo ni aya 200 nasi insha Allah chinazo chinakiingira siku 10 za akhiri, basi tena chinazo siku za kutosha insha Allah. Chiwaruhu iko na afya hii siwe kesho takoma 10 takoma mujitu na hiyo chishkoma. Alhamdulillah, takuwa nasi chimo katika dadari insha Allah taala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Takuona takriban sura zote katika Qur'ani zibishila bismillah illa bara'atun yopeki. Sura 114 zina bismillahir rahmanir rahim. Kitu kama madhhabu yetu Imam Shafi'i, bismillah nayo ni aya katika Qur'an. Kwa sababu hiyo utakuona lazima katika Fatiha siku asije na kupiga kalkele bismillah. Bismillah kaina ya mujitu, na kila chitu hanzo kaina mujitu china baraka. Chija kuja hiyo mujitu ta baraka. Mudawe na kula na mkeo bismillah Allahumma najjina jannibi shaitana yujannibi shaitana ma razaqtana, takuwa ajri kona bismillah tawakkaltu ala Allah, mudawe kula undirani na kwa na kurekelo mtawakkalu mujitu, wala haula wala quwwata illa billah, mujewe mujitu subhanahu wa ta'ala kuhafidha. Sasa bismillahir rahmanir rahim hiyo peke yamo maina matatu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Allah lafdhul jalala, arrahman mujitu maanaye ni muammimu rahma. Bismillah nakaanza kaina ya mujitu, sura iche nakaanza kaina ya mujitu. Arrahmani ni muammimu rahma, rahma yani amma kafiri na islamu duniani upata. Arrahimi ni mukhassisu rahma, rahma ni khasa upatwa ni watu muumini tu siku ya kiyama, kafiri haoni rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Alif Lam Mim ni harfu tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya na kubaini fadhila za Qur'ani na thawabu za Qur'ani, hadire la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun lamun mimun. Hizi ni thawabu manzine 30, wallahu yudha'ifu liman yasha, na mujitu asuluhumpa. Na hizi ni katika miujiza wa Qur'ani, chihadire ziko sura nyingi mujitu letelele wa Arabu kumwambia sizi harfu moja na kindetero, mbili na kindetero, tatu na kindetero, nne na kindetero, tano na kindetero. Naambia ni maana yake nun ni moja, sio ta ha ni mbili, ama ha mim ni mbili, alif lam mim ni tatu. Nini maana yake? Kaf ha ya ain sad ni tano. Nini maana yake? Mudai nafasiro wanazuoni adile wadu Allahu a'lamu bimuradihi bihi, mujitu ndiye na iwo mradiwe, hakuna iwo ila ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa, Allahu ndiye mujitu jalla jalaluhu. La ilaha ni nafyi, taku mujitu wa kuabudilowa ka haki chigawali icho chihada yopeke kufurile. La ilaha takuwa mujitu duniani illa Allahu ama illa huwa, kujidhukuru lakanda Allahu illa huwa, ndiye peke wa kuabudiwa ka haki mujitu ye peke ni mujitu. Alhayyu Mujitu ni ujihayi daiman, asili waliko na takwako daiman wa abadan, munijitu tana manzo wala tana misho. Alqayyumu, mujitu subhanahu wa ta'ala simeme na kudabira makhluqu wote bila mtahaja hata moi, na chimaliza makhluqu wote wafanyize kwa wao khadiri kufanya isma chintu ila mtahaja mujitu. Nefu ye ni mujitu, mato kuona ni mujitu, kuwawe kasa ni mujitu, kinenda ni mujitu, kalbi kubiga ni mujitu, taku tatakamu yawe khadr fanya bila we kumtahaja mujitu. Wala mujitu hatta chijintu shkhadara chaye nasulofanya tahaja madamu tabu. Alqayyum simeme menewe subhanahu wa ta'ala na kudabira makhluquye. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi. Nazzala ishkizize haba haba. Sasa aya takuona katika hii kwa nazzala na anzala. Nazzala Qur'ani ishkiziza haba haba, ishkizizai haba haba. Anzala Jibrilu min al-lawhi al-mahfudhi ila samai dunya, ni anzala ishkizize kamara moja, lakini nazala chimaliza mshkizize mtume haba haba, aya moi moi, sura moi moi, katartibu muda miaka 23 23 tangu ya 40 mpaka filo 63 ndio akhir ya Qur'ani kishkila. Nazzala alayka, khishkilize iluko yo mtume Muhammadi, alkitaba, khishkilize Qur'ani, khishkilizo bilhaqqi, na ni ka haki na inakhsidika habari za mbele zote zilo Qur'ani nayo inakhsidika, musaddiqan inakhsidiqo lima baina yadayhi, ikombeleze ziwo spisiro zote. Wa anzala taurata, takuona wa anzala taurata, taurati ishkiziza kama ramoy ishkiliza Qur'ani nazala, hii ni anzala. Wa anzala taurata, mujitu ishkizize taurati, wal injila, taurati ishkiliza mtume Musa, wal injila ishkiliza mtume Isa, ni Biblia ama Bible ama ni Injili uvilowa. Min qablu, maanaye min qablu hudan linnas, kabla hiyo maanaye mujitu ishkizize Injili, ishkizize Taurati kabla ya Qur'ani. Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizize hudan linnasi, ni urongofu, kulongola watu, kuotomora katika upotevu, kuwaonyesha ndira ya sawa, ndira ya tosani. Chimaliza wa anzala alfurqana, mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizize hapa siwa alfurqana, kwayo ni Qur'ani, hadini alkutubu alfariqatu baina alhaqi walbatili, ishkizize ziwo zote za mujitu kulawanganya haki na batili, kulangana halali na haramu. Wa anzala mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizize alfurqana. Innal ladhina haqiqa waje kafaru, waondosherowa kufurlilo, biayati llahi, aya za mujitu, miujiza ya mujitu, Qur'ani ya mujitu, awaje waondosherowa kufurilo, jaza yao niyo lahum adhabun shadidun, wana adhabu shadidi tatakuadhiboa muntu ondoshero siji Qur'ani. Mujitu de faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, muntu takurasho uongofu wa mitume ya chiwocha hapoteli, takinenda ndira hiyo hiyo mpaka jannani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, takizo hapa maisha ya dhiki na akhira ni adhabu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa lahum jaza yao watu watakufurilo ziwo za mujitu na mitume wa mujitu, lahum adhabun shadidun, wana adhabu shadidi watakuadhibu. Wallahu mujitu azizun, ni mshindi mujitu, hashindowi jalla jalaluhu, kila amri mujitu ndiye hondoko hushindo, wala taku chintu ukhadiru kumreba kwaye na nakhtimiza izi jebalani zake kwa mita kuadhiba takushtamshindo, wala kwa waadi zaita lo wantu wajibema tukota jannani takutamshindo. Sio hapa leo nasula kufanyiza mtu chintu shikadara nasula kufanyiza, lakini tana haziko mshinzie wakati jo si jawabu nasula kufanyiza, lakini wakati hadhiri sinazo pesa mujitu mtindikiri chintu wenye janna takhadira kutimiza Wenye mulo takhadira timiza so kwa tozela gasi tozela sikunyi lero rudani kesho itakuwa mujitu. Inna Allaha azizun, ndiye mshindi katika hali zote, dhuntiqami, mujitu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulisaari kawaje makafiri waondoshero wanamkufurilo aya ze wanakutumilo neema ze takualisa takulisa ari takualisa mujitu subhanahu wa ta'ala dhuntiqam. Inna Allaha haqiqa mujitu la yakhfa alayhi shay'un, haimkharshikiri chintu kabisa, isma chintu chawe tafanyo zimila karkaminza enda baharini enda kuzimu mahalawe takendo. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un, haimkharshikiri chintu fil ardi karkanti wala fis samai karka kuzimu. Tachisicho chihaba sina mdhulumu menziwe namona tungu na kuondokota na mdhulumu menziwe namona simba madurini namona pampa na kuondoka kwa wengine namona kila moi mujitu uje mutu hapa nafanyo kasiri na toshotaku na mono mujitu la yakhfa imkharshikiri ba ni wazi kakake kila chintu kichiona shay'un chintu fil ardi wala fis samai. Hapa mujitu subhanahu wa ta'ala kwa huwa alladhi ndiye maabudi mujitu uje yusawirukum hinumbo fil arhami karka izalo ya mama yinu hintilo takenda takinga chimai khadara karka miujiza ya mujitu mikulu mikulu huoni hata siku moja iwe chondoka chawawe na kwa dana sula fanya salamu tu takwa tasulo mato lazima letelo mato tasulo mashungi lazima mashungi yanaye itasulo miru lazima wewe kwawe na kiunganisha lunganisha iyi mara moto ingire hata siku moja nyumbani kaa kufunga zoroko na milango huoni mishpa ilesela takuwa na maana wanao mishpa huoni kwa ile sela mato maana nayo mato huoni kwa itila inyi daktari maambie fanya tele te inyi takaba ama chimere muntu filo chimtomole yake chukutile si ashadiri kitomora mujiru takuwa na maana nyumbani tu umo nyumbani hapo inyi yingire zinasuluwa akili takaondoka menewe jalla jalalu mai ayo tu takia badila takuwa mazi takubadila takuwa nama takubadila sambavu zinasuluwa saa tumwanefu takizileta inasula we matumbo shiteveru tuchisulo khadir kwa ije ila endra ya mere sio matumbo yanasulowa kineza kuja hiyo inasulo kwa mahalaiku na lila kama ni manamke inawe ya manamke kama ni mjana mjana inasulowa manyara yanasulowa mashungi inasulowa limi ngala mujitu subhanahu wa ta'ala kwa katika kudraze huwa alladhi ndiye maabudi uje yusawirukum hinumboni fil arhami karka rahim karka izalo ya mama yinu hadire kaifa yashau lamna ya inasulo ni maajabu ya mujitu takiingira mzere ni yeye baba ni moi mama ni moi maana moto kula melpe mamnusi baba ni yeye mama ni yeye mo mashungi melasi mo mashungizo malasi takiingira baba ni yeye mama ni yeye mara nyingine chishika mimba uzana moi mara nyingine wawili Mujitu subhanahu wa ta'ala takiingira melpe mnusi yaye nasulo yusawirukum ndiye khuchoro sabirata khufanyo Mujitu subhanahu wa ta'ala fil arhami kaifa yashau lamna yaye nasulo la ilaha illa huwa taku mwenye kuabudiwa kwa haki katika dunia nzima illa Allah illa mujitu al-azizu fi mulkihi ni mshindi mujitu katika mulkuwe al-hakimu fi san'ihi katika fanyake yayo fanyo ni hakim mujitu subhanahu wa ta'ala na katika hukumu ye hukuma adli mujitu subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ndiye maabudi uje anzala ishkizizo alaika alkitaba hapa kabila mtume huwa alladhi anzala oko nazala khishkirize haba haba hapa nangoresele anzala alkitaba khishkirize katika lauhil mahfudhi ilisela kuzimu ya kanda tukishikirizo yote kumiminiloa Qur'ani kwa lesela Mtume sallallahu alaihi wasallam takuwa nayo Qur'ani yote jisawe na kusoma fungula ba msahafu mzima we ichimishikila aya tu aya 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 hata akhiri ya umri petu msahafu kamili. Isa tena kwa wa huwa alladhi ndiye mujitu maabudi anzala ishkizizo iluko alayka iluko alkitaba Qur'ani minhu karka Qur'ani iyo yimo ayatun zimo aya muhkamatun za ahkam hii ni halali khamri khamari ni haramu talakha ni jisiyi idda ni jisiyi zimo ahkamu zimo muhkamat Zenye ahkamu. Hunna ummul kitabi, ndizo asli ya hurashowa katika hukmu. Ummul kitabi ndiyo mama ya chiwo, ndiyo asli hondoko hurashowa katika hukmu zote hurudoa katika chuo cha mujitu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ukharu, na aya zimo baadhi zingine mutashabihatun, hufanana fanana. Ni kama aya gani? Na kabila wala haitambulowi maana ye, ni kama aya za kanda kanda katika sura Hamim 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 Hamim, kama ziko tele ziko sio Alif Lam Mim Alif Lam Mim Alif Lam Mim, ziko mutashabihatun. Ama katika akhiri ya aya inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna maramia tikispato hufanana. Isa tena ziko zimoi ni muhkamatun na zingine mutashabihatun zenye fanana. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama awaje qalbini kawi upotofu ni makafiri na munafiki hadire, fayattabi'una ma tashabaha minhu, hurasharasha kizirangala kumerakiwa kumerafahama ma tashabaha minhu, izo faneno faneno bechi vishewe hamim niyo alif lam mim niyo kaf haya niyo kila chintu izo hondoko mutashabihatun hadire, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati, wanakumera fitna tu wanakumero ka ujahli wao wanakusula fitna kwao wanakidura Qur'ani tu. Mujiri subhanahu wa ta'ala sio kwa aina sula kuza kuije ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wilihi, nasula ta'wili yake nini fasirio alif lam mim ni fasirio mujitu, lakini kulanganya de wantu kula mnambili wakuwema wantu muumini na makafiri kafiri na wantu munafiki wadajisio bechi wishi hii maana yini wewe kuona Qur'an fanana fanana ambo jisi na jisi kila kitu ibtighaa wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, takuna iwo kama kilma kama hizo za awali ya sura ta'wili tafsiri illa Allah, illa ni mujitu, ni mujitu ndiye na iwo na nani wengine warasikhuna fil ilmi, na awaji mujitu subhanahu wa ta'ala wafungulilo wathibitilo wamakinishilo katika ilmu maulamai wakulu wakulu zingine mujitu subhanahu wa ta'ala huwa wafungulile warasikhuna fil ilmi, ama wengine waingilo ndani katika ilmu hadire huhadani yaquluna amanna bihi, wantu waingilo ndani ni rasikhi wazamilo ndani ka ilmu huhadani, so kama waje humera ibtighaa ta'wili awa wadani yaquluna amanna bihi, chaminiresi Qur'ani zimaye kullun min indi rabbina, zimaye ba zinafanane ba zina ahkamu ba zinaweni ba kullun Qur'ani zimaye ba min indi rabbina, ila zilika mojaitu. Wama yadhakkaru, takuhondoko hutallo ibra izo illa ulul albabi, mujib subhanahu wa ta'ala dire illa takutallo waadia izo illa ulul albabi ashabul uquli, wantu wenye ra'yi hadire yao waonyeza yao farmila hurasha tu. Arrasikhuna fil ilmi na wadi mujitu wantu wanamio mujitu qalu yaquluna amanna bihi, bas si mujitu madama adiro inaweni kama sula chamini ile tusi mujitu jihada issa mikwayo ni masku ni kamina tumi pende spendi bas madama mujitu adiro tume adire imalize si islamu ni jisio sami'na wa ta'ana masula penda spende wefanya tu Yisa masahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, we chinenda katika bahari ikinenda kenda zitano katika kutoka huko sitakinenda tu sinasi sachi khambiri kama Mtume Musa khambiro sami'na wa asaina ama idhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'iduna, sisi takanta hapa ndani wewe na moja piganani nchimala ndo sisi iko cha kwenda hapa, bali istakhambira idhhab anta wa rabbuka faqatila fa inna ma'akuma muqatilun, sinasi we na mojo nramo biganani nasi chimo karka iyo yawe faramilo. Isa tena chihada mujir subhanahu wa ta'ala aya yingine hii aya 8 na kuhada moja sipotore kalbi zitu baada kichirongonya kichonya haki sifanye katika waji Rabbana hii sura na khansa baada ya Ramadhani Muntu kulomba dua hii mujitu khulongere nakhsala nakweta uradi Qur'ani tahajjudi tarawihi witri zote moja simpotole baada kundongora hasara kwa mpetendira sawa nakabilowa enzele paka komedisma hapo komere isa ingeka kusoto na kueleka Ismail we mama khudirshe ruhu khamendira tosani ni mkhodisho inenzele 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 ya akhi mghair na kurudano manako nakambata ya pumuza mundu ndukuije na kuruda ya mina kurudo na kuruda na kuruda na kuruda nini a mimi nakutosha nango iko jisi wesi ambila ya akhi mujitu kada rabbana aba hadani rabbana ewe mojaitu la tuzigh qulubana sispotole qalbi zitu kiza jawabu ya haki sichiwe kama awaje kwaona kuangala hizo mutashabihi zijeni muhkamati. Rabbana yewe moja yetu la tuzigh qulubana sondoshe kispotoa katika ndila ya haki hadire bibtighai ta'wili kama awaje sawa na swa fasir lo alif lam mim niyo hamim niyo moja nasi sifanye kama wo baada idh hadaitana baada yawe kwawe chirongere ndira ya haki shpere mtume famshizi chirashize sishpotore wahab lana moja chihebere kuhebera ni mujitu khupa tujisi min ladunka ila zilokako min indika rahmatan rahma rahma muntu mujitu kuhebera chintu chawe hata istahiqi tukona rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin moja nhebera wakewa wana wafanya michi wawona furaha chintu chinga matoni kaka ishtafuraho waona maabudu ya mujitu sio waj'alna lilmuttaqina imama au muttaqina sifanye tu katikao fanyami bambele isa tena hii dua sura rabbana la tuzigh qulubana moja sisipotole qalbi zitu baada idh hadaitana baada kwawe chunyize haki chirongere wa hab lana chihebere min ladunka kako ila zero rahmatan rahma moja hadire tathbitan chithibite mahalasi chiko kama amini katika ibada baada ya Ramadhani thibita baada ya Ramadhani sondoke kwa amina kuruda katika jabu mbovu innaka haqiqa moja antal wahhabu mwenye kuhebera watu penzereza watu ndiwe aya kenda kwada rabbana ewe moja yetu innaka haqiqa we jami'u nasi ni mwenye kumanganya watu wote siku ya kiyama liyaumin katika siku la raiba fihi tamu bashaka hadire kwa siku ya kiyama itakenrowa itasimama mbele za mujitu mema takujazizwa mema ye movu takujazizwa adhabu ye tamu shaka kama mtu muumini aminile awaje makafira ndani man yuhyi al'idhama wa hiya ramim ndo mishpa aya shipondeka pondeka yachiije nani takhadiru kenda kiyahaisha kifo imalize qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin uje unziro ntangu kana na kwaliko chindu fanyizo ndiye takondoko takfanyo kisa hapa na hada muntu muumini wadani liyawmin la raiba fihi moja siku rabbana innaka haqiqa moja jami'u nasi ni mwenye kumanganya watu wote liyawmin kasku siku la raiba fihi tabu bashaka hadire huwa yaumul qiyama fatujazihim bi'amalihim ni siku ya kiyama takwajaziriza amali zao kama wa'adta bidhalika jisa wetetubalani mema kwa tamtia jannani na mmovu tamtia muloni inna allaha la yukhlifu almi'ad mujitu balani havundi kisa tena hadire inna allaha haqiqa mujitu la yukhlifu almi'ad havundi balanie yaye ondoshero teto chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada innal ladhina kafaru haqiqa waje makafiri lan tughniya anhum haiwa infi isma chintu amwaluhum mali yao siku ya kiyama takadira mshika chintu hapa tu takistereha na kurolela na kuragari na kufanya na kunini chifungoa na kenda kutomoloa na kufanywa kila chintu sio lakini siku ya kiyama lan never kabisa hata shifanyai lan tughnia haita bilkulia haitakuondoka kuwa imfa isma chintu niyo amwaluhum mali yao wa auladuhum wala wana wao leo chomo katika kurba maana watakilie khupa hata itoe khupa hata station khufa katira henda kushika mkono kulisha kufanyiliza kazi khifa maanao siku ya kiyama mujitu adile takuwa imfa tashfanyai Min Allahi, na adhabu ya mujitu. Adhabu ya mujitu menewe chileta mali ya kadiri khifa chintu, ay min adhabihi, mujitu shikiza adhabu ye mali wala wana hawakhadiri kushikira chintu shay'an chintu tashkhadara hawakhadiri kushikira. Wa ulaika, na awo makafiri wa kufuru aya za mujitu, hum wo waqudu nari, ndiwo skunyi za mulo itakashirizwa mulo ba ndiwo so kwa imulo yashiza na kena kwa wakati loa ndiwo ba tataloa wo adile alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara, mulo ujo hashwa kabantu wal hijaratu na misaramu yao chabudiro chorolo chorelo yandishiro watahtilo hapo nina mujitu yenu sawa na takatizo wale. Kadabi ali fir'auna, adili awa nao makafiri ya Maka kabu zao na mijabu yao na asichonyeze jisi fanyirize jisi ni kama ada ya Fir'auni. Hadire kadabi ali fir'auna ay kaadati ali fir'auna, jisa wa Fir'auni wa antuwe ao walladhina min qablihim, na qaumu za mbele za Adi na Thamuda wandoshewa mkufuru mtume yao awa nao mikafiri ni kama ao sawa sawa. Dire mujitu kadhabu biayatina, awaje Fir'auni wa ize na awaje wachina Adi kabla yao wa ize na awa mikafiri ya Maka na kiza na mambele jisa wajadiro ni sahiri ni jinire ni kahini ndiye turesu mikodhi ni tashabahat qulubu, kalbi zao sifanene na mikodhi yao ha atawaso bihi katika aya nyingine ndo wasene so kwa hangu zamani kwa kila mtakuwa tafanya kisa zizo tu. Hadire kadhabu biayatina kadabi ali fir'auna, makafiri wa Maka nao ada yao yao natumiwa ni kama ada ya alu fir'auna walladhina na awaje min qablihim, na awaje ilo qabla ali fir'auna Thamuda na wengine. Kadhabu biayatina, wakidhibira aya zitu. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, fa akhadhahum Allahu ahlakahum, jitu harishile hawajawaambie Fir'auni harishila baharini, Adi na Thamuda na wengine waharishila katika baharini. Hadire katika waadhishila ka adhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wallahu na haqiqa, wallahu na mujitu naye shadidul iqabi, ni shadidi ya kuaqiba waiti zogoani kumadhiba adhabu yaifanani na muntu ba iyi mulwawe na kuona duniani ni kamara 70 uzimiza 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 mara 70 so kadra wantu kupikira hizi sio kwa kuhalikika. Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam zile bigene katika zita za Badri shinzile rudile ambile makafiri au mayahudi ondokani silimani ni nani niko hapa ondokani silimani mambia tushasi kama Waarabu waje mibikhiso si ni watu wakakalila de sifanye matezo. Mujitu chwashikiza aya chwajiba qul wa ambile lilladhina awaje kafaru, ya Muhammad wa ambile makafiri mayahudi satughlabuna ntakshindowa watuhsharuna ila jahannama, hapa duniani ntakshindowa watuhsharuna ntakufulowa ila jahannama, jahannam waambile tushukua nguvu na kila chindu mambe ntakshindowa na washinzila siku ya Khaybara washinzila chimaliza Sayyidina Umar mui mzima watomere dali bilkulia na kila chintu wengine 600 katika mafatani wafanyizo rabshani kila chintu au waharishila ila jahannama watuhsharuna ila jahannama, mtakufulo jahannamu. Wa bi'sal mihadi, ni mararo maovu, firashi mbovu, marudo maovu ni mtu kwa aina kuruda katika jahannamu. Na kenda we kenda pia hoteli fulani kenda kulala mijilie ngungunyi mijilie somi sura ihari nini kila chintu venawe mikaka irekodisha raha nini kila hoteli gani hiyo fulani inao vilo jahannamu. Jahannamu ama sairi la tubqi wala tadhar, mtu tiloa ma salakakum fi saqar qalu wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar, hutiloa fanya mtanga mtanga tu hicho utiloa hata itulo jabari mzima mporura. Sasa tena mujito ndio ambile satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. Hii aya hii ya 13 inafasira zita za Badri. Zita za Badri makafiri na Islamu mudao ndo shiro dirkameno Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri katika mui wa Makka Wabishire mali yao bori, wawakuzire nyumba zao, mali yao, mikono mitupu wenzo Madina. Kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasizi Abu Sufyani kwa yetu kile mali ayo enzele Shamu fanyirize biashara nkulu, wapakile migamira tele na kupeleka oko kenda kuzoa. Mtume pete habari shitomora wantu shitomora kwa ayo na kenroa kudirkoa chidirke mali yitu shtari. Abu Sufyani shipeleka habari Makka, peka habari Makka haidirkani Muhammadi tumile wantu hapa kwa aina kuya mali aina kidirka dirkani washfakata kaimahima kaimahima. Abul Jahali ndiye chiwa mkulu wao, ma askari alfu watayarishizo ngamira kamu, mipanga kamu, mifarasi kamu, mtanga kila chintu. Abu Sufyani badili lendila pise katawala pise salama shituma habari chihada waambile min dirshile ndila ingine awa wandirke tashfanyai isa tena Abu Jahali adhile hata shfanyaya chirudisi shtakenda kupigana naye mpaka Waarabu wote natalle ibra kwa asini wantu tiyo ashterizoe shtakenda hapo Badri shtaktizizo makindi wanawake shtatindilwa mibuzi shtakuna kuna khamri kistereha kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tukile wantu 313 tukilo na ngamira mia na wantu kila ngamira moja kama watu watatu shipando chini nroa baada wakati nikorika baada wakati nikorika baada wakati nikorika na farasi hapo moi tukilo Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam shiweka alama jisi kalutile chibiga kona hapa Abul Jahali takublo hapa chenda shifanya hiviringi hapa Utba hapa Sheba hapa fulani hapa ichingila noazita ibigena Abul Jahali posto ifiro Abu Lahabi posto Utba Sheiba nani wote waharishila hapo makafiri wakulu wakulu wote. Mujitu subhanahu wa ta'ala mnusurile Mtume chomba dua moja masahaba wachichublowa takuwa ni dibu tena kuabudilowa katika anti moja chinusure moja chinusure kulomba dua ishikiliza malaika alfu Saidina Jibrili ile mhangaze na malaika na farasi zao kila chetu. Tumedie kabila ya Rabbi alfu zingine kabila ya Rabbi alfu zingine mpaka 5000 hii mtakuwa sura mbele wae 5000. Kafiri hapeleki jisi chita kiona ruwe chitache titu hapeleki jisi chita chikontito aisi banani na bigo mpaka akhiri ya shinzila 70 wa ublela 70 wa shishila wafunzila numake Mtume sallallahu alaihi wasallam awe mikafiri awe yateta yote yatila mahala moyo katika ibohri moyo atila chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele kwambila haya hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan ya mujitu nuadililo wa ni dhulli na mulo mtakhpatun pete inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan mujitu yaicho dililo sini nasri na shahada sishpete nin pete. Sidina Umar yambile ya Rasulullah mbona nakodha na maiti hazimo ruhu mambile wanakunkasa zaidi yani nakunkaso lakini khadir kunjiba nikankasa. Na tena aya hii inakuhada qad kana lakum ayatun qad haqiqa kana lakum inwelele iluyinu nwene ayatun ibran kulun weno miujiza mikulu ya mujitu fi fiataini karka grupo mbili mudazo zidirkameno ya makafiri mushriki al-arab wa Makka na masahaba mtume wala zio Madina idirkamena karka ibanya ya Badri mpaka leo henroa kuziaratoa mundu chenda takabilo napelekwa hapa ndio zita za Badri mala suturushiro Uhud takenda mala masahaba panzilo shikililo zote mashahidi 70 ublela china Sayyidina Hamza Sayyidina Mus'ab wote takenda kuziarata hapo. Hadiri iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wadirkamene fi amoi jamaa moi siku ya Badri moi na kulana kwa ajili ya mujitu na dini ya mujitu wa ukhra kafiratun na wengine ni makafiri. Abul Jahali ndiyo shikililo mbele mujitu kanguvuze na kuwaonya makafiri. Islamu ni 313 huo ni alfu yarawnahum mithlaihim makafiri kuwaona tujisi wanakuona kama wao mara mbili alfeni au wa sita shikusara ni habu moyo tu sisi sahaba lakini mujitu kama toni kao chuonya mithlaihim mara mbili yao onyezo maana ya onyezo watu takriban alfeni ra'ya al-aini jisi kamato Wai muntu huono wallahu mujitu yuayidu hum ayida maana humpa nguvu binasrihi kanasriye humshinda ushindi upo man yashau waina msulo mujitu humpa nasri kuondoka shinda na washinzini masahaba. Hadi inna fi dhalika haqiqa ya hiyo kwayo kuondoka hizo zote na nasri mujitu na hizo zidukurila zote na malaika walesela na dua ya mtume jibila hadire la ibratan ni ibra kulu kanani liulil absari kawenye mato khadrukuna haqi ni jawabu kulu ni ibra kulu kuondoka tal ibra. Isa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala aya hii ya 18 nafasira kwa watu jisau kalbi yao fungano na dunia na hupenda zintu hizi hispendo kila mtu ondoka duniani upenda zintu kama hizi, lakini akambiliwa za akhera ndizo sura zaidi. Zuyina linnasi wapambilila washowishiriza wishiro chintu upenda mtu ha manamke isa mfano lazia mikoni mzima chini na mudai labisizo yende muntu mvutiro mudai labisizo sio ama numba isa yono shere shiri nini chiwawe bigili la ranji tidi la matala fanyiriza takipenda sio chishowishoa hii naye watu adire dunia hii washowishiriza zintu hizi kuondoka kupenda hubu shahawati kuondoka kupenda zintu za nafsi hupendo zintu za nafsi hondoko hutamano ibtilaan ni mtihani tu au ashaitani ama shaitani hondoko pambilo pambilo zintu hizi ama ni ibtila mujitu na kujariba ama ni shaitani na kuondoko na kupambilo kushowishirizo hadire zintu gani? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa ikhpenda wake pambilila ba ni ada ya mumli kwa aina penda wake ndio ambila salla funga fanya nini janani istakba wake wingi stakhopo sio kura alain walbanina kuondoka kupenda wana ni ada kila mtu kwa kuondoka kupenda wana walqanatiri almuqantarati kupenda mali mingi kila mupenda asuni takusula kwa aina kwa maskini walqanatiri kuondoka kupenda mali alamwalu alkathirati almuqantarati ya jam'ishiza mingi mali aya kwa ndaka kuona numba hii penda mtu fakhari kuona numba hii ndaka kuona hii ndaka gari hii ndaka kampuni hii ndaka kupenda maadamu alqanatir almuqantarati min aldhahabi dhahabu kwa nazo spete kadhami nazo ije kadhami mimi na duka ya madhahabu walfiddati na fidda walkhayl almusawwamati na farasi pambila msura amo gari sura ultimo kuamini hinendela nguruza mi vene jisi upenda mtu zamani alkhayl almusawwama alikuwa ndiye farasi menye mashungi mingi mnene msura na kwa mtu shpandra kwa mpaka kila mtu atambulo kwa amina kupita kapa sio leo mtu atatukula gari kulu hata chihaba chimpeleke jo takitara hii takhambia hii ni $300 uzoa cha 3,000 ba umkomeze yo mahala de ijini nangala ndani ketu zimo televizione zimo ndani ke zimo erekundisha ndani ke mufarjideri tafungula jisita kuna mai wal khayl almusawwamati wal an'ami penda hora ngamira ngombe mimi nazunga milamia ye moya khadiri kuja de mimi nazunga milamia nazunga ngombe 300 nazo mbuzi 500 upenda mtu waena na kuije wal harthi na mundra uje mbaka mundra uje ulawa miundra bila kadha kadha dhalika mujitadhile mata'ul hayati dunya hizo zote penda wake penda wana penda dhahabu penda mali penda hayawani hizo penda miundra mata'ul hayati dunya ni wistereho habumoi pitilo amdira tu wa duniani. Wallahu mujitu nayo indahu kake husnul maabi marudo masura khudarbishirize zintu sura sura hushindo hizo zote mujitu subhanahu wa ta'ala khudarbishirize janna. Isa mtume amwambia hizi zote ndizani upendo sio sin khubure so na nkozi sura ushindo hizo. Aya inakuwa qul waambile Muhammadi aunabbiukum bikhairin min dhalikum sin khubure so khairi kolko wake wana migari midhahabu minini lilladhina taqaw kaawaje wantu mtio mujitu Muttaqina inda rabbihim kamoja yao jannatun, wanazo janna tajri min tahtiha al-anharu, tini katakurangala kajisi mitro yanaku wowi lamna kalamuna za khamri za iziwa za uki za mai zani lamna kalamuna tinike khalidina fiha takwara hacha pete mali tele pete wake kama mtanga pete wana kama mtanga wanao midhahabu wanaoni akhire zemuloni khifireni. Iyi ndio mambile endra ambile muttaqina awa takendo takpato janna awa ndio yakakalila muntu husulo kubashiza wakati na fahamu zote izije mata'ul hayati dunya tu na kupitira bumoe kisterea siku mbili tatu stakilata hadire khalidina fiha watakwara katike wa azwajun mujitu wa darbatilile wabli muttaqina wake mutahharatun tahara na hedhi hayamlawi nifasi hayamlawi haimlawi mazi haimla hanari haingili choro hanunki mutahhara muke hural aini hanazo basifa za muntu khadiro kondoka mkirihira muntu muke duniani ni jisio mara ntakowa mara naumazi mara daw hesimu natapika mara huyu azwajun mutahhara watahirila wa ridwanun min Allah, na hii ndio kuru zaidi na radhi za mujitu takupata huko jannani. Hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam dire muda mujitu takuwa jannani tukwambia eni watu wa jannani mfurahire nridhishireni amin pero nini shiza kuridhika moja chokele namulo shitire jannani china kisterehesha kichisterehesha kila chintu simpe zaidi ya hiyo nini yo mambile kuamina kinparadhia daima abadi chimaliza kufungura pazia mujitu kwani namuona mujitu subhanahu wa ta'ala de taku chintu chitamfurahisha muntu raha shinda raha zote za jannani kama kupata radhi za mujitu na kumwona mujitu jalla jalalu mujitu afanya katika watu hao inshallah taala. Wa ridwanun min Allahi, na radhi za mujitu katika janna. Hiyo ndio chintu chaweza kuharibisha duniani kupata hata radhi za mujitu. Wallahu mujitu basirun bil ibadi, mujitu na kuwaona na iwa alimun bil ibadi, na iwa watana kila muamalie fayujazi kulla minhum biamalihi, kila moi takujazilizoa kadri ya amalia yafanyizo. Sura takpoa kama ni sura nyingi takpoa ajiri nyingi, mbovu takuadhiboa kama ni mbovu zaidi taktuloa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, sio tillo ntini mantini zaidi mujitu nakuona alladhina awa ni nani mujitu nakuwa sifa awa watana wema mujitu subhanahu wa ta'ala wa sura ni wampi yaquluna hadu rabbana e mojaitu innana amanna moja chaminire kimsiddiqi khusiddiqire kwa uko bila sasa kuona chimsiddiqire mtumewo chiwocho faghfir lana dhunubana moja chisamehe si dhambi zitu waqina chokore adhaban nari adhabu ya mulo hadire muntu kusamehwa dhambize kwaye okela na mulo liwani ni mtu jannani sio na hizi mbili zilizopatikana katika Ramadhani hasa siku 10 za akhiri kwawe itqun minan nari ni kulatoa huri na mulo na chimaliza kusamehwa dhambizo katika shifunga katika qiyamul layli ni muhimu. Ni wampi awa tena kuhadojisi ni as-sabirina wantu husawarato katika imani katika taa ya mujitu sabarato dibu funga oni ndara mtamana mukewe ndana khadira kumunti kila chitu usawarata katika maasia tana kenda mala za maasia kenda kubora kupata mpesa miharamu mikhamri binini zote nasawarata bara ichimili la sabirina wenye sawarata wasadiqina hadire kuondoka wenye siddiqa wenye imani mimi ndio mujitu na mtumewe walqanitina na watu almutiina lillahi wenye humtiu mujitu subhanahu wa ta'ala walmunfiqina na hondroko hutomolo sadaka ndio watu tapata janna ya mujitu dhukurilo walmustaghfirina bil ashari na awaje usuziko maghfira bil ashari wakati wa suhuri wakati oyo ni sura muntu so ndiye rinda ya khabu mota ayo chadinon gite usinzi qadara wakati oyo ni khairi na baraka mujitu nada nana dhambi msamehe Nana udimbu naondoke ni mondolele nana haja nifanyilize. Isa ni sura almustaghfirina bil ashari kanu mujitu katika aya nyingine kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Na wakati wa suhuri wachileta istighfara nyingi muntu mudawe jiro hapo etete istighfara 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 hata cha chadhini fijiri isalile inaweza kazizo. Shahida Allahu mujitu bayinile khalqiye makhluqiye bayinile dalili kamili resero iwa beru masku munti nakumba kila chintu annahu kuwaye yembe shuhudilile na rese dalili kamili za kuonyesha kwaye uko mujitu annahu kuwaye la ilaha illa huwa taku maabudu abduloka haqi illa ndiye mujitu wal malaikatu na malaika washuhudilile wakirshize mujitu washuhudilile au maansi mujitu wa ulul ilmi na wantu wasahibilu ilmu min al anbiya'i wal mu'minina wa wantu maitume wa mu'mini mujitu washuhudilile kwa dini ya mujitu ni haki kwa mujitu ni peke hadire bil i'tiqadi wao kamina qalbini wa bil lafzi wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah qa'iman mujitu simemo bil qisti ka uadli wa ulul ilmi qa'iman bil qisti simemo bil adli ka uadilifu ulul ilmi la ilaha takku ilahi wa shudililo illa huwa kwani mujitu yepeke rudil tena kwa akida hadire huwa alazizu ndiye mshindi mujitu subhanahu wa ta'ala hadire katika mulkuwe alhakimu ndiye mwenye kuhukuma adli. Shimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala hapa na kuhada dini ya haki itakhabalowa kama mujitu ni Islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Inna ad-dina haqiqa dini itamridhisha mujitu ya mujitu ridhikililo itakhabalowa siku ya kiyama inda Allahi kamujitu al-Islamu ni Islamu. Katika aya nyingine mujitu tena waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu takuyo na dini kwa dini ya Islamu. Nini maana ya Islamu? Ni salima amrizo kamujitu ya aya takuna amuru takfanya ya aya takunrebo takurebtama bas hiyo ndio Islamu. Chambilo mitume yote waliko Islamu ni kwao maana ya wasalimile amri zao kwa mujitu ya mujitu takuna amuru takfanya mujitu takunrebo mitakurebtama. Wa makhtalafa alladhina takuondoka khalifana alladhina waje utul kitaba hawaje mayahudi na manasara hadire illa min ba'di ma jaahumul ilmu illa ba'di yao kwayo iwa ilile ilmu ya tauhidi wa ilile kwa mujitu ni moi wa khalifene hadire kwa sababu gani? Baghyan bainahum wa adui hawa nakada laysat alyahudu ala shay'in wa qalat an-nasara qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat al-yahudu hawa nao hadi wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala hawa ba wadun rana chintu ba dini yaina kurajo chintu wahkama jiro sio na kuchintu ba nayo ujisio hadire baadi kwa yubayini kilile min baadi ma jaahu al-ilmu baghyan bainahum ni dhulmu to katikao wanafanyo wa man yakfur na muntu takondo kufuro kufur lani bi ayati llahi takfuru aya za mujitu fa inna Allah haqiqa mujitu sari'ul hisabi ni mepesi wa kujaziliza watu siku ya kiyama munti mzima nusa munti tu umati wote kwa sababu mujitu subhanahu wa ta'ala sari'ul hisab. Fa in hajjuka ewe Muhammadi wachikhudirira makafiri katika dini ya Islamu faqul waambile aslamtu wajhi mi ndekere silimire salimire miruhuya maana dhukura uso maana lakini marungu mazimai uso ndio wenye sharafu katika marungu sio wajhi lillahi wa man ittaba'ani na wantu wandoshero wandashizomi wote hadire nao wa khussa alwajhu bidhikri li sharafihi faghayruhu awla marungu mazimai maana hadire wa man ittaba'ana wantu wandashizo wote nao waondoshere nao wasalimire amri zao kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul isawambile lilladhina utul kitaba hawaje nao pelachiwo mayahudi na manasara ahlul kitabi wal ummiyina na mushriki alarabi hawaisikaandika wala kusoma nao aslamtum ay aslimu silimani nani fasira yaya nsilimire so kacharabu sio jisio Ay aslimu, silimani. Fa in aslamu, washkhira chaondoka chisilima, faqad ihtadaw, haqiqa walongoshere katika ndira ya haki. Wa in tawallaw, na wachaondoka wachiza mayahudi manasara na mushriki alarabi aba wachipamongo wachiza yawe kwa nayo, fa innama alayka albalaghu, fa innama haqiqa yingine sio alayka iluko we Muhammadi, albalaghu kukomeza tu. Wallahu mujitu basirun, na kuona hadi itakuwa jaziliza bilibadi watanawe kafiri mayahudi manasara mashirikina, atakuwa jaziliza biamalihim, amali zao. Na hii walikoni kabla al-amri bilqitali, waambile tu chisula wanarashe chisula wanalate kama sula akhiri. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim wa ma'wahum jahannamu wa bi'sal masir. Aya 20 shikamero. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.